Hey guys, mkoaje? Mko fiti? Pia mimi niko fiti though si vile. By the way, kitu ya kwanza ni sorry kwa delay. Maybe update za leo mmezipata kama yani niseme kwa masaa yenye maybe hamjazoea. Kuna issue ambazo zimetokea za hapa na pale zenye tulikuwa na try kufix pia. So tukasema juu hata pia Levin mkiangalia vizuri amechelewa sana kwa upload. But niko 100% sure, which niko sure ana post video in a few. Kuna stuff ambazo zimetokea zenye tulikuwa tuna try kufix. So guys, mimi nasema tu kwanza first nimewamiss. Nimewamiss sana tena zaidi. Secondly, niliwaahidi hakuna siku yenye nitakosa kuwaletea updates ambazo zinatokea. Na niko hapa saizi hata kama ni late ama hata kama nimechelewa. Niko hapa kwa kuinform kitu ya yenye inaendelea. Niseme kwanza nianze na Van. Van Pelako naweza sema ako poa. Though si ile ya sana lakini at least ako poa. Tunabaki tu yani tumalize tu kila kitu. Yani sitaki nijirudie, then atakuwa fine. So kitu kingine acha sasa nirudi kwa story sasa. Story yenyewe sasa, ama niseme chama ndio umbea, sasa umbea wenyewe sasa. So leo tumetoka na Levin, tumeshinda penye Richie na Sally wako. Tumekaa huko sana, tumekaa huko sana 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 tukiwait bro na nini Nigerian guy. Wametukalisha sana, wamekuja late sana tena zaidi cause ni kama hawakuwa wanataka kukuja, but sasa Levin akatry akawajaribu kuwaongelesha, waka finally wamekuja, though wamekuja late sana, ndio maana unaona hata pia sisi tuko late kwa kupost. So bro amekuja na huyo jamaa wamefika hapo hivyo, wakaona condition wale wasee wako tu. Niseme mimi side yangu naweza sema like so unajua tu mimi niko na furaha, sijaboeka. Though Levin ametry kuongea nao, tumetry kutaka kujua nani amefanya hili tukio. Hiyo ndio kitu tume insist sana kutaka kujua. But bro na Obinna bado wataki kuweka sawa nani amefanya hii kitu, lakini yani wanatuweka katikati cause unaona kuna kitu iko hapa. Obinna anasema eti like anaambia Levin kitu eti Levin, acha nikwambie kitu, eti hata saa hizi ikiweza tokea eti Shadi apewe vitu zake na mimi sijapewa vitu zangu, hawa watu hawezi achana, unaona watabaki tu kukua hivyo. Na bado pia bro anarudi anasema same same thing eti Levin hata nani saa hizi akipewa vitu zake na mimi sijapewa vitu zangu, hawa watu watabaki tu kukua hivyo hivyo hivyo. So unaona like hapa kuna kitu ambayo inaendelea yenye pia sisi tunashindwa kujua. Si kama hawa watu wawili wamefanya nini? Wako kwa hii deal, watu wawili hivyo. Wako yani wawili wa hii kitu wameshikana wakafanya hivyo. Si those yuko sure. Lakini naona like hii kitu iko hivyo because ukichunguza vizuri bro amekuja akapotea akakosa kuonekana like 2 days. Pia Obinna amekuja akapotea like 2 days. Na kurudi wamerudi wote kwa pamoja. So hapa guys, alafu pia ukichunguza vizuri bro alipost status wakiwa na nani? Wakiwa na Obinna. So mimi naona like hapa hivi kuna hii kitu ni kama sijui wameungana, sijui nani amefanya cause wenyewe pia wataki kuongea ukweli. So guys, mimi tunawaambia tu, mimi sisi tumekaa pale tumeona venye hao wasee wanapitia. By the si mimi hata kwanza si yuko side yao. Si yuko side yao. Mimi nasema hata niko side ya bro na niko na side ya Obinna, sijui ndio Obinna. Niko side yao juu mimi nafurahia by the juu hao jamaa hao Sally na Richie wamefanya vitu zenye zimekuwa like zimekuwa vitu za kuogopesha bana, yani vitu zenye wamedhulumu, na yani tuseme wamekuwa wanafanya vitu za dhulma. Wamekuwa wanafanya vitu za dhulma. But mimi niseme tu na thank God ama na thank hao wasee wawili cause wamefanya at least kitu ambayo inaonekana ni funzo. Hii ni funzo by the way. Funzo ya kwanza ni bibi ya mtu ni sumu. Na hata pia mimi nimekuja kulani hiyo kitu. Bibi ya mtu ni sumu. Pia mimi nilipitia hapo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kitu kama hiyo kunifanyikia. Unaona? So nasema tu yani like hii kitu mimi na support sana tena zaidi. Sana tena zaidi. So guys, kupata tu details zote tu ama kupata updates za mapema, kitu yenye utahave kufanya tu ni you just subscribe. Ukisubscribe na utano notification bell. Haina haja watch saizi na bado hujapata update zote na hutaki pia kusubscribe. Utapata, unaona, utakuwa na ile kazi ya ukuje unisearch ndio unipate. So ndio nikipost update yote na unataka kuipata kia nini?
Kwa urahisi ama mapema, you just subscribe, YouTube itakuletea notification. So guys, hivyo ndio kuko. Au wasee bado wamekwamana, bro wamekataa na Obinna wamekataa, wanasema mpaka vitu zao zirudi ndio hao wasee waachane. Richie anataka kuongea ukweli, Sally anataka kuongea ukweli. So wacha waendelee kuenjoy ama ni aje? Wacha waendelee kuenjoy juu wao labda wanaona kama wako raha, but mimi tunaona wakiendelea kukaa pale watakufa. Watakufa. So hapa hakuna chingaro siji cha maombi ama nini na nini. Hao watu ni kuwarudisha vitu za watu za wenyewe, warudishe salama. Kama wataona ni ngumu, basi mimi na support wakae hivyo hivyo. Wakae hivyo hivyo juu hapa hakuna huruma, juu pia wako wanaonea bro huruma ama Obinna huruma. Wamekuwa wanafanya wash wash. Hao ni kusema tu gold digger. So guys, wacha tu kwa leo niachie hapo. Na nawashukuru sana kwa wale wenye mnanipea support, wale mnanitafuta pale TikTok, pia mnanipea support, mkinipatia advice. Nashukuru sana. One love.